Engineer Kevin,
Mm.
mimi ni mfuasi supporter wa Raila Amolo Odinga
Sa hapo sasa.
na William Samoei Ruto.
Hapo.
Siwezi wacha Ruto.
Hapo. Sasa wewe ndio mweshi.
Kwa nini nasema hivi? William Ruto, Wakenya wote waliona vile serikali ilichukuliwa na William Ruto, waliona vile Kenya ilikuwa na deni, pesa mingi sana. Pesa ilikopwa kila mahali Kenya. William Ruto wakati ilikuja, hata pesa ya kulipa wafanyakazi wa Kenya ilikuwa shida. Ruto ameng'ang'ana maisha yake yote atafute pesa ya kulipa hata salary, imeshindikana. Jamaa muungwana William Ruto amejaribu maisha yake yote, saa hii analipa wafanyikazi wa Kenya na anafanya mpaka maendeleo, na wengine bado wana complain. Nataka niwaambie wa Kenya,
Ati Saudi.
Kenya watu wanapenda vitu za kupinga. Msipende vitu za kupinga 24/7. Kitu mzuri mseme ni mzuri. William Ruto ndio president ambayo tumepata mzuri, na Raila Amolo Odinga huyo ndio mzuri.
Wapi hapo?
Saba deputy wake.
Hakuna mtu mzuri kama Mheshimiwa William Samoei Ruto.
Kweli.
Na deputy wake rais.
Huyo ndio rais na ataenda term mbili. Hata tukiona huko mbele tunaweza kupatia ingine tena tena 10.
Ndio.
Baba ameshasema. Baba akisema we ni nani? Baba akisema we ni rais, we ni rais. Alisema Adani iko sawa, Adani iko sawa. Mimi nasoma kama nani? Sina time ya kusoma Adani. Adani iko sawa. Hata hii hapo tukienda kutafuta kazi, kabila moja nimejaa. Adani ikuje lete Wahindi waandike watu kazi. Na hii hakuna compromise, mara tuongee, mara nini nini, mara sijui huyu. Gachagua yeye ndiye alijimpeach peke yake na mdomo yake hiyo kubwa ambayo ako nayo. Gachagua mtu ambaye hawezi kuwa kiongozi wa Kenya kama deputy president. Wacha kuongea mambo ya kabila moja. Ongea kabila yote ya Kenya. Wewe ni leader wa Kenya yote, si mambo ya Kikuyu. Tunaomba wewe umeshaenda nyumbani my friend. Wewe wachana mambo ya koti, wewe ndio pumzike, ulime chai yako ile ulikuwa umetetea. Upeleke huko ng'ambo. Hata sisi huko kwetu hakuna chai. Tuletee, tutanunua ya 10 10. Hakuna maneno ya Gachagua tena. Koti hii imesimamisha juu hii. Naambia koti. Koti mwacheni waste time. Huyu mtu amesha impeachiwa, hata kwanza sura yake ikae mambo ya deputy president.
Eh, hawa.
Kwanza nataka Mr. President, mtu akisimama deputy president na president watafute sura mzuri kwanza tuone, ndio ambayo ukienda huko ng'ambo wazungu hawezi ogopa. Hii mambo ya kutafuta sura mbaya kama Gachagua na anakuja anaiba pesa yetu Kenya hapa ya KEMSA, tena anakuja sijui wanafanya mambo ya ukabila. Sasa hii Nairobi watu wanatembea na ukabila kila mahali. Na tunakwambia Gachagua aende nyumbani, tunaenda nyumbani upumzike pole pole na uache mambo ya siasa.
Eh, hawa.
Wewe hujui siasa. Wewe ulikuwa polisi, enda ukae mambo yako polisi, ukae huko. Siasa waachie sisi, tunajua siasa. Huwezi jua vile naongea hapa mimi ni kabila gani. Mimi ni mtu wa ODM na mimi ni Mjaluo. Na nakupinga, sisi tunakupinga Wakikuyu wote. Wakikuyu tunapenda. Kindiki ndio kiongozi mzuri ambaye atapeleka Mkikuyu mali ambayo inatakikana. Yeye ndiye atapeleka Wakikuyu, hata ongea mambo ya kabila, atapeleka Wakenya wote. Ajui huyu ni huyu, huyu ni huyu. So tunaomba Wakenya tuungane na serikali. Wale wa ODM tumeingia, mimi nimeingia na watu wengi wameingia. Wale wanapiga kelele kidogo kidogo hawako na njaa. Wacha watafute kidogo kidogo hivi, kesho hivi. Kesho watarudi, kesho next week utaona wataongea tena hapa, watarudi. So tunaomba wote ODM imeingia, mimi tumeingia yote. Na Jacaranda Ruto tunakutaka hapa.
Bro, maliza.
After next week Gachagua akishakula Bible, nani akishakula Bible Kindiki, tunakutaka hapo kuje usalimie watu wa Jacaranda. Thank you.
Sawa.